Akiwa mzembe tukamfuata, wote tunakuwa wazembe.
Sasa serikali ni moja, lakini sehemu za kulipia zaidi ya tatu mpaka nne na watu wa zimamoto. TRA kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Onesmo Buswelu, amemtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tanganyika kutengeneza mpango mkakati wa kuifanya kata ya Majalila kuwa katika mazingira safi na salama, hususan katika maeneo ya biashara. Ameyasema hayo katika kikao alichofanya na wafanyabiashara wa wilaya hiyo chenye lengo la kusikiliza na kutatua kero zao, huku akiwataka wananchi kutomsubiri afisa mazingira ili kufanya usafi katika maeneo yao.
Tukiri kwamba bado hatujalipa kipaumbele swala la usafi kwenye maeneo yetu. Tuongeze kasi, tuongeze utashi, tuongeze kuumia tunapoona uchafu. Wananchi tusimsubiri afisa mazingira.
Katika kikao hicho, wafanyabiashara mbalimbali walipata fursa ya kuzungumza kero zao.
Sasa serikali ni moja, lakini sehemu za kulipia zaidi ya tatu mpaka nne na watu wa zimamoto. Changamoto ya pili ni TRA. TRA kwa kweli imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wafanyabiashara. Wanatengeneza asilimia kwenye faida, kwenye mtaji, badala ya kutengeneza asilimia kwenye faida. Kwa mfano, kuna mtu kwa mwaka mauzo yake ni shilingi milioni 100, lakini mtaji wake unakuta ni milioni 30 mpaka 40. Kuna mtu ana mtaji wa milioni 100, kwa mwaka faida milioni 20. Sasa ili kutusaidia sisi wafanyabiashara, TRA walikuwa wanachukua kodi kwenye faida, sio kwenye mtaji.
Zile taratibu kule juu kwa mkurugenzi kulikuwa na vikao, wapishi wanatoka mjini. Sasa tunajiuliza hapa Majalila kuna wapishi? Na kama hawapo, viongozi wengi wa halmashauri tunakula nao hapa kwa sababu gani? Kwa hiyo tunaomba zile habari ndogo ndogo za swala la vikao kwa mkurugenzi, hasa kitengo cha upishi, basi wapishi wetu wa Majalila wahusike.
Ushuru unakuwa unatubana sana, kwa sababu ushuru shilingi 2,000, naona nauli ya gari wanaongea shilingi 5,000, inakuwa shilingi 7,000. Kwa hiyo unakuta biashara yetu inakuwa inaenda inasua. Je, tutalipaje sisi haya mapato? Alafu tunabanwa na watu wadogo wadogo.
TRA nilikuwa naomba kama ikiwezekana wawe karibu na sisi ajili ya kutupa elimu.
Aidha, kikao hicho kimeadhimia mambo mbalimbali yatakayoiweka wilaya ya Tanganyika katika taswira nzuri ya biashara na mazingira mazuri kwa wafanyabiashara, ikiwemo siku ya Jumatatu wananchi wote kukutana na kufanya usafi. Kutoka halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.